Wenyeji huko Homa Bay watafuta mbinu za kujilinda majira haya ya mafuriko. Je, umewahi kujiuliza kwa nini watu wanapuuza kivuko cha juu barabarani? Kericho kuna mambo. Na tutakuletea sherehe ya Lobobore wanayotathmini wa Pokot. Mtazamaji wangu, kabla ya kusema yetu lazima tuweze kujua ni yapi ambayo yanagonga vichwa vya habari kitaifa. Tuanze na taarifa hii, na Rais William Ruto alizindua leo mashindano ya dunia ya Safari Rally yaliyoanzia jijini Nairobi. Mashindano hayo yatachukua siku 3 na magari kupitia katika kaunti za Nairobi, Kiambu na Nakuru. Rais baadaye alitoa orodha ya maafisa wakuu serikalini aliyowateua. Polisi katika kaunti ya Baringo hii leo wamekabiliana vikali na majahili waliokuwa wameiba mifugo katika eneo la Loruk na kufanikiwa kurejesha mifugo wote ikiwemo ng'ombe 47 na mbuzi zaidi ya 250. Vyombo vya usalama vimesema kuwa vitaendelea kuwa macho. Mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA imefutilia mbali leseni ya kuhudumu kwa magari ya Super Metro. Washiriki wa Metro wamekana kuwa kijana aliyefariki baada ya kuanguka kutoka gari la Super Metro katika barabara kuu ya Thika ilikuwa kimakusudi, wakidai kuwa ilikuwa ni ajali. Na huenda mgomo wa wahudumu wa afya ukazidi kuendelea nchini. Hii ni baada ya wizara husika ama wizara mhusika daktari kuangazia swala hilo na badala yake kuwataka Wakenya kujisajili katika bima ya afya SHA. Mulongo alisema haya katika kaunti ya Nandi alipokuwa hii leo. Mtazamaji wangu, yetu sasa yamefikiwa. Kaa kitako ni azime jicho na sikio, lakini pale katika vidole zako anza kubonyeza mashinani yetu ya online. Sasa Wizara ya Usalama wa Ndani imeanza kampeni ya kuhamasisha vijana huko Likoni dhidi ya kujihusisha na visa vya uhalifu. Ni mpango unaolenga pia kuwanusua vijana hao kutoka kwa uraibu wa madawa ya kulevya. Kamishna wa kaunti ya Mombasa Mohamed Nur akisema polisi wako tayari kushirikiana na vijana hao katika kuleta amani na utulivu. Zoezi hili linajiri baada ya visa vya utovu wa usalama ambavyo vimezua hofu miongoni mwa wakazi eneo hilo, hasa wafanyabiashara wanaolengwa na magenge ya vijana na kuchangia wao kupoteza mali baada ya kuporwa. Juhudi hizo zitafanywa katika mitaa tofauti Likoni.
Usalama si Timbwani, si Bofu, si Mtongwe. Sasa sisi tuna wasiwasi, kuna tatizo gani? Tatizo ni watoto wenyewe, tatizo ni wazazi, tatizo ni vitengo vya serikali. Kama mnavyoelewa, swala la usalama lazima kuwe na local solutions. Husika shirika kuu ambalo ni National Steering Committee, tukazungumza na wao, kasema kuna haja mteremke mashinani, twende kila ward, tuzungumze na wananchi, tuzungumze na wazazi na watoto wenyewe, tujue tatizo ni nini, gaps ziko wapi, na pia tutatatua vipi.
Kujaribu kuongea na wale vijana ambao wamekuwa kwa mambo ya criminal gangs, wamejihusisha na uhalifu na vitu kama hiyo, tuweze kuona njia ya kuwasaidia. Kushika na kupeleka police station kufungwa pengine haitamsaidia hiyo mtoto, kwa sababu wengine ni wadogo sana, juvenile gangs. So Ministry for Interior imesema ya kwamba tufanye tuwaongeleshe, watafute marafiki zao pia tuwaongeleshe, tuweze kuhakikisha kwamba umetoka kwa hiyo mambo ya criminal.
Tuondoke pwani tupige hatua hadi mashinani ya Nakuru na kufuatia ongezeko la ajali katika maeneo ya Sachangwan na Migaa kwenye barabara kuu ya Nakuru Eldoret, ambapo wiki jana, mtazamaji wangu, utakumbuka watu 14 walipoteza maisha yao kwenye ajali iliyohusisha lori na matatu katika eneo la Migaa. Sasa wataalamu kutoka idara ya ujenzi wa barabara KENHA walizuru eneo hilo na kutathmini hali na kujaribu kutafuta suluhu ya kupunguza ajali maeneo hayo. Habari hizi tunajuzwa na mwandishi wetu wa Molo, Jimson Ndongo.
Kufuatia ongezeko la ajali katika eneo hili la Migaa na Sachangwan, KENHA wamezuru eneo hili kutathmini hali.
Tumekuja hapa leo ili tuweze kuwaelimisha waendeshaji malori na magari zile makubwa makubwa kwamba hapa Migaa tumekuwa na changamoto kubwa ya magari kupoteza mwelekeo, kupoteza breki. Sehemu hii ni mteremko kuanzia Kibunja hadi Molo River karibu Salgaa, na ni kilomita 11.
Mishap ya accident yenye inafanyika hapa Migaa imekuwa ni kila mara. Hapa hapa same spot ndio tulikuwa na bus ikaua watu 17, na juzi tukaona tena watu 14 wakapoteza maisha yao. Tunajaribu kuhimiza madereva yote wale international, wale wanatoka nje kwa Uganda na wale wa Kenya. Mumeelezwa saa hii ya kwamba hii ni runaway ramp.
Nikiripotia NTV Mashinani kutoka maeneo ya Sachangwan, jina langu ni Jimson Ndongo.
Asante sana Jameson Ndongo. Mtazamaji wangu, tuondoke maeneo haya ya bonde tuelekee katika kaunti ya Homa Bay ambapo sasa mamia ya familia huachwa bila makazi katika kaunti hiyo wakati wa mvua kubwa ambayo hunyesha mwezi wa Machi, Aprili na Mei, na tayari tunaona mvua hiyo imeanza. Sasa wakazi hao hukabiliwa na mafuriko na kulazimika kutafuta sehemu za salama. Sasa katika kijiji cha Kangir Rachuonyo Kaskazini, wakazi hao wamelazimika kufyeka na kutafuta njia ambayo itaweza kuelekeza maji hayo kwenye ziwa ili mradi wawe salama. Frida Okachi na taarifa hii.
Kaunti ya Homa Bay ni kati ya maeneo ambayo huathirika zaidi na mafuriko, hususan sehemu za Kobola, Kubuya, Kochia na Simbi, ambapo maji hutoka mto Miriu na mto Awach ambazo husababisha mafuriko katika makazi na shamba za wenyeji. Kwa sasa, baadhi ya wakazi wanatumia mbinu za awali kwa kutana mara mbili kwa wiki ili kuchimba na kufyeka kwa lengo la kuwezesha mkondo wa mto huu kuongeza kina chake na kuhakikisha maji yanaelekea ziwa Victoria bila kufurika kwenye makazi yao.
Niliambia hawa watoto wangu, tuondokeni, tufyeke hii river Ombethe ili maji ipite mpaka baharini.
Wanaoshiriki katika juhudi hizi wanahisi wametengwa na serikali na suluhisho lao pekee ni juhudi walizoanzisha wenyewe.
The place is nowadays totally overflooded. We cannot even do tilling there. Come down to the lake. We cannot even do tilling down there because of the flood.
Wakazi hao wanaomba usaidizi kutoka kwa kaunti yao baada ya wabunge wanaoonekana kutowajibika.
Wale tuliwachagua watusaidie. Sisi tuko kama yatima, hata machifu wetu hawakuji kwetu.
But when you cannot till the land, you don't have the jobs, we are not doing fishing. Fishing, you cannot go do fishing because of this water hyacinths. So we are always hungry. We are asking the county government, led by our mom, Gladys Wanga, who is capable of doing this. Do something for us, mama.
Mwaka huu, kama ilivyokuwa miaka iliyopita, serikali imewatahadharisha Wakenya kujiandaa kwa mvua kubwa, huku wale wanaoishi katika maeneo tambarare wakihimizwa kuhamia maeneo ya juu zaidi. Frida Okachi, NTV.
Asante sana Frida Okachi. Na mtazamaji wangu, kukumbusha tu ni kwamba pia nawe unaweza ukatutumia video ya matukio ambayo unadhani yanaweza kuwa taarifa ya NTV Mashinani. Tumia nambari unaiona hapo Ya NTV kwenye runinga yako. Aha, alafu ukituma hizo video sisi wenyewe tutakupa jukwaa la kuweza kusema nasi. Niingie kidogo tu mashinani ya online, naona pale Facebook wamefika kwa wingi. Paris Terry anasema watching from Eldoret, asante. Aluda Daniel locked in from Shauri Moyo, asante. Edison Gaito anasema watching live from Kilifi Town. Wengine mko wapi? Wale wa YouTube, wale wa X bado nina wasubiri. Mtazamaji wangu, nachukua mapumziko mafupi, lakini kuna hii taarifa ambayo sitaki ukose, hivyo basi usiende mbali. Tutakuletea taarifa kuhusu bwana mmoja ambaye ni mfanyabiashara mapambo tofauti huko Iten katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Mtazamaji wangu, ni matumaini yangu kwamba bado upo nami hapa, ni kuandamana hadi tamati. Sasa wakazi wa Chepseon ni katika eneo bunge la Kipkelion Mashariki, kaunti ya Kericho, wako katika hali ya hatari kubwa ya ajali za barabarani kutokana na kutozingatia matumizi ya kivukio cha juu, badala yake kuvuka barabara kwa miguu licha ya daraja hilo lililojengwa kwa ajili ya usalama wao. Badala yake wengi wao wanavuka kwa miguu kwenye barabara, jambo linalozua wasiwasi kuhusu usalama wao. Naye Winnie Chepkemei anatuarifu.
Katika eneo hili la Chepseon, kaunti ya Kericho, daraja hili la juu ama flyover lilitengenezwa ili kusaidia wakazi wa eneo hili kusafirisha mizigo yao na pia kusaidia kupunguza ajali. Lakini wakazi wa eneo hili wamesema hawawezi kutumia daraja hili, jambo ambalo linahatarisha maisha yao.
Hii flyover haitusaidii chochote kwa sababu bado tunavuka tu barabara pia. Alafu unajua hii ni highway. Ukiona hata wewe ukiona hii ni highway na hakuna vile itakusaidia mpaka ushuke ndio uvuke juu. Lakini hii kulingana kama wewe uko mgonjwa ama unabeba vitu mzito hauwezi panda hii. Afadhali wangetengeneza ikuwe underground ndio ingetusaidia.
Si ati watu walikataa kupita huko. Mtu anaona kutoka huko chini hawezi pita flyover ati kwenda kwa soko. Hii haiwezekani. Ikiwezekana wapomoe hii kitu yao, wapeleke mahali wanajua. Sisi hatutumii.
Badala ya kutujengea barabara, wana waste pesa, wanakuja kutujengea flyover. Halafu hii flyover wamekuwa ni ya vijana, wana take selfie hapo juu. Sasa hatuna haja ya hii flyover, watujengee vitu zingine ya maendeleo.
Kazi yake tu ni ya waizi, anakaa juu kimulika watu. Hii flyover hii. Hata kwa sisi tunaona sijui nani alitengeneza na iliangalia nini ndio atengeneza hii flyover na ifanye chochote. Asaidii, hakuna watu anatumia. Gari anapita chini na watu. Hii flyover ingekuwa juu, ingekuwa magari napita ama gari apite chini.
Sasa si tuko na shida wakati tunavuka, hata watoto ndio tuko na shida.
Maoni ya wakazi na wenyeji wa eneo hili la Chepseon wakielezea kwamba katu hawawezi kutumia daraja hili ama flyover iliyoko katika eneo hili. Nikiripotia kutoka kaunti ya Kericho, mimi ni Winnie Chepkemoi.
Asante sana Winnie Chepkemoi, ni matumaini yetu kwamba wamesikia na watabadilisha. Sasa wakazi katika kaunti ya Pokot Magharibi wamekumbatia tambiko la Lobobore kama mojawapo ya mila na tamaduni bora kwa jamii. Sasa mila hiyo ni kati ya mila bora ambazo hutumika na vizazi vya kisasa kuendeleza amani na elimu na hata kuleta mvua. Kwenye sherehe hiyo wazee hufanya maombi ya kitamaduni wakifukua vifaa vya bahati mbaya ambazo vilizikwa miaka mingi iliyopita ili kuzuia amani ama kuendeleza amani, maendeleo na elimu. Mwanahabari wetu Oscar Kakai alizungumza na mzee wa utamaduni William Lope Takau na anasimulia.
Kwa miaka mingi jamii ya Pokot imekuwa ikihusishwa na mila potovu kama vile ukeketaji na ndoa za mapema. Lakini sasa jamii hii imeanza kukumbatia mila bora kama vile Lobobore. Lobobore ni mila ambayo inapendwa na wengi na hutumika kuendeleza amani pamoja na elimu kwa jamii.
Wazee wa zamani walifanya kimila ambaye ilikuwa inachochea mambo ya vita na kadhalika, lakini sasa wanaitaka kuibariki kaunti hii. Watachinja ng'ombe, waikule, washerekee.
Wakiweka mambo ya zamani ambayo iliweka kaunti hii katika mambo mabaya.
Jina Lobobore hutokana na mahali penye wazee huenda kuomba chini ya mti, ambapo wao huomba sala za kitamaduni.
Kuna wale wazee wakubwa wenye wako na wenye spiritual leaders ambaye ni diviners, ambaye kazi yao ni kutoa tambiko hizo za kuondoa laana na kuleta baraka. Kwa hivyo wazee wako milango yao ambayo wanatoa baraka hizo na wengine wanatoa laana. Na ile kitu inafanyika hapo ni ya ajabu sana, kwa sababu wanamwaka maziwa dram moja kwa hiyo mti na asali debe 5 ya asali pure honey kumwaka tu kwa hiyo miti wakati wanaondoa laana. Kwa hivyo ni ajabu, si kitu mchezo.
Kwa sasa wakazi wengi wameanza kukumbatia mila hii ambayo ni safi na kutema mila potovu. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Pokot Magharibi, jina langu ni Oscar Kakai wa Masega.
Shukran sana Oscar. Siku zote wanasema mwacha mila ni mtumwa, Wapokot wamekataa kuwa watumwa. Tusonge mbele na shanga za mkononi zenye rangi ya bendera ya Kenya zimezidi kujizoelea umaarufu kote duniani, huku watu wengi ikiwemo watu maarufu au kipenda celebrities wakionekana wakiwa wamezivalia katika hafla mbalimbali. Na leo Steve Keter ametembelea jamaa mmoja ambaye huunda shanga hizo, na kando na hilo yeye ni mwanariadha, yani yeye ni champion, na anatuelezea ni kwa nini shanga hizo zinapendwa sana na raia wa mataifa mbalimbali wakiwemo wale ambao anafanya training nao pale Iten.
Na Lois, katika michezo ya Olimpiki ya mwaka 2024 iliyoandaliwa kule Paris, Ufaransa, shanga hii ya mkononi yenye rangi ya Kenya iliweza kuzua gumzo mtandaoni baada ya wanariadha kutoka mataifa mbalimbali wakionekana wakiwa wamelivalia. Sasa leo nimefika hapa mjini Iten, nyumbani kwa mabingwa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, kuweza kutana na jamaa mmoja ambaye ni mwanariadha na pia huunda shanga hizi.
Niko na biashara ya kuunda Kenya souvenirs, kama sana sana bracelets hapa Olympics Corner. Hiyo nafanya kusupport kukimbia kwangu ama kusupport talent yangu.
Tunalazimika kusitisha mahojiano yetu kwa muda ili kumruhusu Kariankei kuwahudumia wateja ambao wanaingia dukani.
Oh yeah, you wanna try that one? Customers wangu wengi kutoka kitambo, wakati nilianzisha walikuwa kutoka UK wengi, UK team. Wakakuja pia kutoka US, haswa kama ukiona wale wenye walikuwa hapa tu sahi. So that's why walipoona flag yao pale wakafurahi. Na kwa sasa hivi naweza sema wale wenye wananishikilia sasa hivi vizuri ni wale kutoka Japan. Mpaka wengine washaniambia wanaona bracelet ya mtu amevaa bracelet ya Kenya huko Berlin, mtu tu akitembea kwa street, na ikabidi amuongelesha akamwambia you must have been in Iten. So ikiwa wakionana huko wanajua na huu lazima ni mkimbiaji ama anapenda kukimbia na ameshaienda Iten na ameshaienda Olympics Corner. Tumeanza pia kuunda saa inchi mbalimbali, tuna combine kama hii ni Kenya na Japan. So na pia tunaweka jina ya mtu kama ni mkimbiaji ama customer yote anakuja ana order yake hapa, tunamwekea jina. So wakati anakimbia anaona jina yake, anaona nchi yake yenye ana represent, alafu pia anaweka ya Kenya kumaanisha kwamba alikuja kutrain Kenya na anakuwa motivated na kuona bendera ya Kenya, anakimbia kama Mkenya. Kuunda bracelet moja inategemea na experience ya mtu. Kuna ule mtu anaweza kuwa anaunda moja kwa 2 hours. Na kuna ule mwingine anaweza unda zaidi ya masaa mawili, kutegemea na experience. Kama sasa niko na watu wawili wananisaidia hapa. Na mbeleni nilianza kufanya mimi mwenyewe. So nilikuwa naenda mazoezi asubuhi, nakuja saa 3 nafungua kazi, mimi ndio nilikuwa nashona, mimi ndio nilikuwa nauza.
Na Lois, najua umekutana na watu wengi ambao wamevalia shanga hii hata hapo studioni, ila wengi wasilolijua ni kwamba huenda Shanga hiyo imetoka hapa Olympics Corner mjini Iten. Jina ni Steve Keter nikiripotia NTV Mashinani.
Asante sana Steve Keter, lakini mikono yangu iwazi, nasubiria hiyo zawadi. Tuma hapa Nation Center, nitaipokea. Asante sana mtazamaji wangu, tumekuwa katika kaunti kadha wa kadha, tumekuwa Pwani, tumekuwa Kericho, tumekuwa Uasin Gishu, tumekuwa Elgeyo Marakwet. Sasa tuingie mashinani nyingine muhimu ya online, tuone mnatupata kutoka wapi. Bitar Kid anasema locked in from Nakuru County. Asante sana. Kere Isaac anasema Kerugoya tuko ndani, wako locked. Asante sana. Edison Gaito anasema watching live from Kilifi Town kule Pwani. Bila shaka kulikuwa na story ya Pwani, najua umefurahia. Aluda Daniel anasema locked in from Shauri Moyo, Nairobi. Asante sana. Mashel Ongundi watching from Mombasa, shukran. We Mpwani, sema unatutizama kwa Kiswahili. Haya, Paris Terry anasema watching from Eldoret, nyumbani kwangu kwingine. Asante sana. Gossip Liberia anasema watching live from Mashinani ya Liberia. Ugaibuni pia NTV Mashinani tupo. Asante. Gabriel Ngonyo watching live from Kasikeu, Makueni. Shukran Wasiata, natumai mzima. Enoch Mandila anasema watching nikiwa Manguliro, Kabras. Hayo ni maeneo ya Western. Watu wa Mulembe, salamu pokea. Mashi Growth watching from Kampala. Mashinani tuko pia ughaibuni, Kampala ndo hao sisi. Freshi Fresh Jamin watching live from Luanda. Much love. Leo na muda, tumeni hizo salamu. Marshall Ogundi anasema good, nawe good. Aha, Manu Official anasema Chebaror Patrol Base, Kesses constituency, huko ni Uasin Gishu. Shukran. Huyu anauza bundles mwitu, kwenda kabisa, kwenda mbali kidogo. Jamal J anasema watu wa Kericho mnataka tupeleke hii nchi mbele na haya mafikira. Watu wa Kericho mpande daraja, mwache kuvuka hapo mkikimbia kimbia, tusije tukafanya story ya kilio. Piegon Medusela anaomba selfie, playpo ya selfie. Ndasema naye pembeni. Gitaa Karano anasema ati hapa anaweza pata msamaria mwema, anaweza kuguzwa huruma zake Mwenyezi Mungu, anunulie dawa na chakula. Au tu please. Wacha nimwombe boss wangu. Namuona hapa Lofty Matambo tayari yuko tayari kusema bam bam.
Mambo ni bamba.
Aha.
Aha.
Lofty, tuma salamu na mashinani yako ni ya wapi?
Ah,
Ama uendeleze comment.
mashinani yangu ni ile ya kufunga kufuli alafu unairusha baharini pale Kilifi.
Aha. Ah.
Yule mwanahabari wa kujitegemea alikuwa anaitwa nani?
Aha.
Kevin Kalama.
Kalama.
Alikuwa anaitwa Kalama.
Nakumbuka. Alifanya ile story.
Kweli?
Mkipendana mnafunga.
Kalama ni Warongai.
Au ni Warongai. Alikuwa anaitwa Mzungu Franco.
Alikuwa anaitwa Mzungu. Rafiki yako Mzungu.
Franco's Mzungu.
Francos uko wapi?
Aha.
Salamu zimwendee Francos Mzungu kutoka Kaloleni Kilifi.
Aha. Aha.
Lois amekumiss.
Sana. Mimi salamu zimwende mamake Wangechi, anajijua, ako hapa Nairobi, fan wangu sana. Mama mzee ana miaka 70 hivi, shabiki nambari 1, anapenda mashinani.
Anapenda mashinani. Sadakta. Aha.
Aha.
Naam, usikose kutazama Mduara.
Sitakosa.
Leo tunafafanua ni kipi kilimng'atua Kawira Mwangaza madarakani.
Nimeona posta Kiraitu Murungi anasema yeye ndo alipanga.
Ehe.
Unajua nilimwona ile siku ana tabasamu kubwa. Ah.
Usiseme sana.
Aha.
Usimwage mtama, tunamwaga saa 1 kamili.
Msiende mahali. NTV Mashinani kwa heri, alafu Bwana Bambam yuko tayari kwa mduara na NTV News. Kwa heri.